Niko na machache. Nimesikia mkipatia rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga, mmempatia maneno mingi yale mnataka atimize hapa Bangla na Mombasa. Kitu kidogo tu imebaki, kura yako, ya mwenzako, kura za kila mtu, tumpatie idhini aweze kutoa amri. Leo hii rais mtarajiwa hawezi akatoa amri, lakini ukimpatia kura yako anaweza kutoa amri. Kwa hivyo mtapatia Raila na Martha kura zote. Ebu onyesha. Asanti. Jambo la pili, hiyo maneno yote, hakuna huduma inaweza tolewa bila pesa. Kazi yetu ya kwanza itakuwa ni ya kulinda rasilimali ya Kenya yote na kulinda haki zenu. Kwa hivyo mauaji ya kiholela, kugandamiza vijana kiholela, yote itakuwa ni ya kaburi ya sahau. Tunaelewa gharama ya maisha iko juu, bei ya unga iko juu. Kwa siku 100 mkitupatia nafasi, baba ataleta chini bei ya unga na gharama ya maisha. Mimi nawauliza, tuangalie rekodi na historia ya kila mgombea kiti hapa nchini. Mnajua historia ya baba, miaka yake yote amepigania haki za Wakenya. Baba hana ubaguzi, hana chuki, hana kiburi, ni mtu wa kunyenyekea na kuweka maslahi ya Wakenya mbele. Tunawaomba upatie mtu unaweza amini, na ukiangalia hizo timu mbili, hakuna mwingine tunaweza amini, ni Raila Amolo Odinga. Mtakubali tumpigie kura? Basi lazima utofautishe watu wa maneno matamu, maneno matupu, ahadi hawawezi timiza, na baba wa vitendo, baba wa uzalendo, baba wa mipango. Baba atakuletea uchumi bora kwa kila mwananchi. Tukubali wale wengine, sifa zao ni sifa mbovu. Kila mahali wanapitia, wananchi wanalalamika, mali yao na mashamba yao imefanya nini? Nyinyi watu wa Bangla mnataka shamba yenu na mahali mnakaa ilindwe, ndivyo msifurushwe tena. Basi sisi sote tupigie rais mtarajiwa ambaye ni Raila Odinga. Basi bila kupoteza wakati, wacha nimuitie rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya aweze kunena nanyi.
Lero, lero ni lero.